Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimepata nafasi ya kupiga story na Queen kutokea kule kwenye crew ama gang ya Kicheche ama Baba Asma. Niko naye hapa, tupige story mbili tatu tujue ukimya wake imekuwaje, mbona sasa hivi tunamwona anafanya kazi na watu wengine kule kwenye crew, vipi hatumuoni? Kwa sababu kuna kazi kama mbili zimetoka lakini hatuoni chochote kutoka upande wake. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Queen, mambo vipi?
Poa.
Last born wa familia. Au nadanganya kwenye swala la last born?
Poa. Ni kweli.
Uko poa?
Niko poa.
Niambie harakati za maisha zinasemaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
It's a long time hatujaonana.
Kitambo.
Hivi safari ya wapi kule? Kongo nawe uliendaga au uliendaga tu Kicheche peke yake?
Alienda Kicheche na Vai.
Ah, Kicheche na Vai. Wewe hujai kwenda?
Sikuenda. Alafu pia nilikuwepo sipo.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda kufanya kazi. Kuna sehemu nilikuwa nimeenda kufanya kazi. Alafu pia walivyokuja kutafutwa, mimi ni wao walikuwa vitu vyote walikuwa navyo, sijui kitambulisho, sijui passport, sijui nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina chochote kwa muda huo. Kwa hiyo pia ningewachelewesha.
Okay. Sawa, hapo nimeelewa, ndio maana wewe ukashindwa kwenda. Sawa. Sawa. Bwana, kuna vitu ambavyo vinaendelea lakini bado hatujapata taarifa vizuri. Mimi natamani nifahamu vingi kutokea kwako, maana ilikuwa kila tukiomba interview tunapitishwa huku, pitishwa huku, pitishwa huku, lakini leo nimepata bahati ya kuzungumza na wewe. Nataka nifahamu kitu kimoja. Genge inaendeleaje kule kwa Kicheche?
Mape.
Mbona umefurahi? Unajua mkiwa mnaendelea sehemu ukiwa upo afu mnaendelea vizuri lazima furaha iwepo bwana.
Make hapo kwanza nicheke.
Yaani ndio inavyokuwa. Kwa mfano mimi ukiniuliza Mbengo TV mnaendeleaje? Ah, bora tunaendelea vizuri bwana. Hey, lazima uone tabasamu langu. Like the way I see tabasamu kutoka kwako.
Tabasamu la huzuni tu.
Kivipi?
Because sipo kwenye gang sasa hivi.
Yaani sijaelewa because haupo kwenye gang ipi ya Kicheche ya Baba Asma.
Alafu Kicheche mnapenda sana kumsukumizia. Yaani Kicheche ni msanii kama mimi.
Okay.
Ila pia yeye naweza nikasema ni manager pia kwa sababu yeye ana akaunti yake na bosi wangu ana akaunti yake. So kila kinachotokea ni Kicheche. Kicheche anaendeshwa na bosi wangu. Yaani bosi wetu wote ni mmoja. Kwa hiyo wote ni wasanii.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo tunasema gang ya Baba Asma.
Gang ya Baba Asma. Ya ndo manager wetu wote wasanii ambao unamuonaga naye.
Sawa. Kwa hiyo ina maana sasa hivi Queen hayupo kwenye gang ya Baba Asma.
Yeah, sifanyi kazi na Baba Asma tena.
Okay.
Yeah.
What happened? Nini kimetokea? Nini kimetokea ndugu yangu?
Mbona mbea wewe?
Mi sio mbea, ni vile maswali yamekuwa mengi. Unajua kuna mashabiki ambao wamezoea kukuona ukiwepo mule, kuna baadhi ya vitu vinaongezeka ujue, na watu wameshazoea Mama Asma, Mama Asma, where is Mama Asma? Sijui unaelewa. Maswali yamekuwa mengi. Kwa mimi nikaona isiwe kesi, hebu tumuulize nini kinaendelea? Kwa nini hayupo? Sababu iliyomfanya atoke ni nini? It's a long story. But you have to start where you need to start.
Nimeamua kutoka kwa sababu malipo.
Okay.
Unajua mtu unajikuta unajituma sana alafu unakuja unakuta malipo ni zero. Kwa hiyo nimeona kabisa ninatumia nguvu nyingi alafu pesa sipati.
Okay.
Ya siwezi kufanya kazi ya kubeba zege mshahara vumbi. So nikaona kama naumia mimi, kwa hiyo nikaamua niwapishe kidogo ambao wanaendelea kufanya free yani, ambao hawana uhitaji na pesa.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Queen, subiri kwanza. Queen asitupeleke haraka haraka. Anataka kutuelezea juu kwa juu. Queen, malipo kivipi? Ni kwamba mshahara hakuna, kuna posho tu za kawaida, ama yani nini, malipo gani ambayo unazungumzia kwa jinsi ninavyoifahamu geng yenu na jinsi mnavyoishi, sio mara moja sio mara mbili nimewakuta pale. Hizi inabidi unielezee vizuri kidogo ili nielewe.
Mimi nasemea nafsi yangu, sawa? Unajua mficha malazi kifo kinamuumbua, eh?
Yeah, kweli.
Yeah. Kwa hiyo mimi kusema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi nilikuwa nafanya kazi vizuri na Baba Asma ambaye ndo meneja wangu alikuwa. Tumefanya vizuri, lakini kuna kipindi kafika Tukawa kwa mimi sasa nasemea, nikawa sipati pesa, yes.
Kwa upande wako. Okay.
Nikawa sipati pesa, sasa ninatumia nguvu nyingi na shoot wa kuanzia asubuhi mpaka usiku, lakini ikifika mwisho wa mwezi tunapitishwa kona yani. Napitishwa kona hivi na hivi, nikiuliza kwa nini anatoa sababu ambazo sisi wenyewe hata hazituingie akilini. Kwa hiyo nikasema kwa nini naendelea kuteseka, alafu hili jambo sikuwahi kumshirikisha ndugu yangu kwa sababu nikisema baba mama sina. Kwa hiyo hizi changamoto zote ambazo nakuwa napitia kule sijawahi kumshirikisha ndugu yangu yoyote na mpaka leo hawajui. Kwa hiyo na I think watakavyoona hii interview ndo watajua kila kitu. Kwa hiyo kiufupi mimi sijalipwa pesa ndani ya mwaka mzima kwa Baba Asma.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Na mlikuwa mna mkataba ambao unajulisha kwamba wewe kila mwaka, kila baada ya mwisho wa mwezi unalipwa kiasi kadhaa.
Yeah.
Ni kiasi cha pesa ambacho, ni kiasi gani cha pesa ambacho wewe unamdai?
No, ni hela nyingi lakini siwezi kuisema hapa.
Okay. Na hiyo yote ni mshahara tu ama ni?
Ni mshahara pia.
Na labda mlishapata nafasi ya kukaa naye chini ukamwambia bwana bro, sikiliza nikwambie. Daddy, tunamuitaga daddy. Daddy sikiliza nikwambie bwana, mimi nahitaji hiki na hiki na hiki na hiki. Fanya hii michakato ya pesa yangu na nini.
Yeah. Nahisi kama one week ishapita nilijaribu kuongea naye lakini majibu alionipa sio mazuri, kiufupi sikupenda. Na ndo pia sababu ilionifanya nikaamua pia kuna mtu nilimshirikisha akasema mvumilie kwanza, kwa sababu yeye alisema kuna sehemu alienda kufanya kazi na Kicheche, wakasema sijui kuna matatizo yametokea huko, sijui kuna vita, kwa hiyo kwa hakurudi na pesa kiufupi. Lakini nashangaa kuna watu wameenda kufanya kazi huko walikoenda wao na kazi zinaendelea vizuri. Sasa sijajua hiyo nchi walioenda yao ni nchi gani ambayo, kwa sababu kungekuwa na matatizo pia hata kwenye vyombo vya habari tungeona, yes. Lakini I don't know why kaniambia vile hivyo.
Mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Kipindi ambacho unatoka, labda kulikuwa kuna mgongano kati yako wewe na yeye, mlikwazana, mligombana, ndio maana hata kwenye swala la malipo sasa hivi imekuwa ngumu kukulipa pesa, kiasi cha pesa ambacho wewe unamdai.
Mikwaruzano ni ipo ya kawaida, lakini sio ya kusema eti kuzuia mimi kunilipa mshahara wangu, hapana. Ila mikwaruzano ni kibinadamu, tunakwaruzana na tunasameana. Kwa sababu mtoto akishaunyea mkono huwezi kuukata, eh? Ya, inabidi usafishe uendelee na maisha. So vipo vitu vidogo vidogo tu ambavyo tulikuwa tunavisolve, kama mtoto nilikuwa namkosea, lakini sasa eti ndio ipelekea asinilipe mshahara wangu, hapana, ni uongo. Ila yeye labda tu kaamua mwenyewe kutokunipa, lakini na imani atanipa siku tu.
Na ni wasanii wangapi ambao tayari wametoka? Nasikia hata Vai naye pia hayupo bado.
Haka.
Mbona aka? Mbona aka kaitikia aka ya kinafiki fulani hivi aka? Kwa sababu nakumbuka niliingia kwenye live ya Vai, waga ananichambaga sana, wewe dada achaga kunichamba basi kwenye mitandao. Nikiingia tu kwenye live yake waga ananichamba, anambia wewe dada ni mbea, toka kwenye live yangu. Katika kuangalia jinsi anavyozungumza na watu na nini, inaonyesha kabisa kwamba hayupo, na hata pia kuna baadhi ya kazi hatujamuona. Na nakumbuka katika kazi ya mwisho ambayo nimeiona wewe umeifanya ni ile ambayo inaitwa Familia ya Mzee Kicheche.
Familia mzee.
Ndo kazi ya mwisho ambayo wewe nilikuona na Vai pia nilimuona mule ndani. Lakini kazi nyingine zote hakuna kitu.
Hizo kazi zingine wanafanya hao watu wengine ambao waliwapata sasa hivi.
Okay.
Yeah. Kuhusu Vai, I think mimi mwenyewe nimesikia kama katoka na nilimpigia, lakini si unamjua Vai, akaa anacheka cheka.
Vai anaga mambo mengi, anacheka tu muda wote.
Akaa anacheka cheka, lakini mtu mzima nikajiongeza. Kilichonifanya nijiongeze pia kuna tamthilia zimetoka, lakini mwenyewe pia hayupo. Kwa hiyo ndo nikajua, nikajiongeza pia nikasema huyu itakuwa katoka.
Okay. Na pengine Vai sababu iliyomfanya atoke naye pia ni hiyo hiyo.
Yeah. I don't know. Kila mtu ana matatizo yake.
Kila mtu ana matatizo yake.
Yeah.
Kabla hujatoka, labda mlishapataga nafasi ya kukaa naye dadi kumwambia bwana Baba Asma, unajua kabisa sisi vijana tunaishi na nini, inabidi kidogo tupate chochote kitu kwa ajili ya kujiendeleza kimaisha. Mlikaa naye chini
Yes, tulimfuata, mimi nilimfuata, nikamwambia yes, nilimwambia daddy vipi?
to your side.
Kwanza siku ambayo nimetoka kabisa, yani tarehe 22 ambayo siku ya kupokea mshahara, nilimfuata. Tulimfuata wawili mimi na Vai, lakini tukaongea naye. Baada ya kuongea naye akatuambia mambo mengi wanangu, hela sijui nimefanyaje, sijui nimefanya, yani anadai kuna sehemu kazilipa. Yaani kila ukifika mwisho wa mwezi yeye hela analipa. Kila ikifika mwisho anachokilipa sisi hatujui. Sawa. Kwa hiyo nikamfuata akaniambia hivi, kwa kweli niliingia ndani nililia.
Nililia sana, nililia. Baada ya hapo sikumwambia kama natoka, ila jioni maana tulipokuwa tunakaa kambi ni karibu na nyumbani kwangu. Nikasema leo silali kambi, inabidi tu niondoke. Ikabidi tu nikarudi nyumbani. Ndio nilipofika nyumbani nikamwambia kuna hela nadaiwa, kwa hiyo mpaka nilipe ndo nirudi kazini. Kama sitaweza kulipa siwezi kurudi kazini, ni bora hata nikafanye mama ntilie huko labda au nikafanye kazi yoyote mradi nipate pesa nilipe hicho kitu ambacho nataka kulipa. Yeye akanijibu sawa.
Yaani alikujibu sawa bila kukubembeleza, bila kuongea chochote.
Alinijibu sawa. Hivyo tu.
Na maisha ya kambini yalikuwaga vipi? Hapo kambini mlipokuwa mnakaa kula ilikuwa vizuri, maisha yalikuwa mazuri, ama ndio ilikuwa mnakaa kambi moja, wewe Kicheche, Vai, wote mnakaa hapo, hamna mwanamke wala mwanaume?
Kusema kweli kambi tunakuwa tunakula tu vyakula ni vya nomo kawaida, lakini mimi mara nyingi nilikuwa sipendi kula chakula cha kambi. Yes. Na kama unavyojua watoto wa bodi huwa mara nyingi wanapikiwa sana maharage. Kwa hiyo chakula ili kitoshe watu wengi pale tulikuwa tunapikiwa saa nyingine maharage. Kila Ijumaa tunapika labda chakula kizuri, labda basmati biriani au tunapikiwa pilau hivyo ehe. Ila mara nyingi nilikuwa sili chakula cha kambini.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kipindi ambacho mmetoka, alipokujibu hiyo sawa, tafuta kazi nyingine, wewe ulichukua uamuzi gani?
Mimi alivyonijibu hivyo nilimpigia, nilikaa baada ya sijui siku ngapi, akanambia, akanitafuta akaniambiaje kuna kazi tunatakiwa tufanye, yaani mimi nirudi kazini tufanye hiyo kazi tupate pesa tulipe hicho kitu ambacho nataka kulipa.
Wewe unadaiwa. Okay.
Kwa sababu ni kilichonifanya nisirudi, kile ikifika siku hiyo yani tarehe 22 ni lazima peleke tarehe mbele. Alafu kwa sababu ni baba yetu, alafu ni kwa mtu ambaye namheshimu sana, kwa hiyo nilikuwa namkubalia. Lakini unajua moyo ukishazoea maumivu ukisema ni basi ni basi.
Okay.
Yes.
Kuna baadhi ya tetesi mimi nimezisikia nikaona ikifika muda nitauliza. Kuna hizi tetesi zinazosema watoto wa kike wengi wakiingia kwenye kazi, madirector ndio huwa watu wao ambao wako nao kwenye mahusiano, lakini mahusiano yakiisha basi na zile kazi zinaisha. Hii ina ukweli wowote kwamba tayari ulishawahi kudate naye? Na hata nilisikiaga pia Vai amedate na Kicheche, sijui na nini, maneno yalikuwa mengi. Ni kweli ulishawahi kudate naye Baba Asma?
Sijawahi.
Kwa nini unahisi walizusha haya maneno?
I don't know, kwa sababu huwezi zuia mtu eti asiongee kitu. Unajua binadamu anaongea kile ambacho anachojisikia. Kwa hiyo huwezi kumzuia eti usiongee kitu fulani kwa sababu labda utanishusha mimi heshima. Hapana. Kila mtu anaongea kile anachojisikia.
Okay.
Mimi siwezi kufanya mapenzi na bosi wangu, siwezi kufanya yani siwezi kuwa na mahusiano na mtu ambaye nafanya naye kazi. Hicho kitu siwezi. Kuna watu ambao wanaweza, lakini kwa mimi hapana. Kwa sababu pia nilikuwa na mahusiano yangu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo zilikuwa ni rumors tu zimezushwa na watu.
Yes, yeah.
Sawa. Ilikuwa affect vipi baada ya kupokea mbona hao watu wanazusha sana mimi kutembea na Baba Asma? Ilishawahi kukuumiza moyoni?
Sijawahi kuzisikia, ndio kwanza nimezisikia kwako.
Watu wanaongea. Na hasa ile jina la Mama Asma kwenye akaunti yako ya TikTok ndo watu waliibeba mazima na kusema wewe ndio mama wa yule binti.
Unajua asilimia nyingi Baba Asma walikuwa hawajamjua ni nani, yani walikuwa hawajamjua meneja wetu ni nani. Kwa ndio maana mara nyingi huwa naingia live na waeleweshe, jamani, Baba Asma ni huyu Asma ambaye mnamzungumzia ni mtoto wa bosi wangu. Ila wengi wanaamini mimi ndo Mama Asma mzazi na yule Asma ndo mtoto wangu.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini ndo maana najitahidi sana kuingia live kuwaeleweza kuwa Asma sio mtoto wangu, Asma ni mtoto wa meneja wangu. Kwa sababu yule mtoto ndo alionifanya mpaka mimi nikajulikana mjini, kwa hiyo nikaamua tu kutumia jina lake ile, yes.
Na ndio kazi zako za kwanza ulikuwa unafanya pamoja na Asma.
Yeah, ili kuendelea jina langu kukua, yeah.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Na natamani pia nifahamu kitu kimoja. Baada ya kutoka, maisha yakoje nje ya kambi, nje ya geng ya Baba Asma, unafanyaje kazi? Maana nimeona unafanya kazi na Black kama sikosei, Mr Black. Nimeona unafanya naye kazi kama sio moja basi ni mbili, kitu kama hicho. Kuna viclip clip pia mmeshuti.
Naweza nikasema maisha ya kule ambako nilikuwa naishi kambini kwa Baba Asma na maisha ya huku ambao naishi sasa hivi, bora ni maisha ya huku nje kuliko ya kule. Kwa sababu huku na cha kwanza namshukuru alhamdulillah Mwenyezi Mungu kanijalia na nyota ya pesa, sawa. Napata hela sana kwa sasa hivi na pia nafanya matangazo sana, kama unaona mara nyingi huwa naposti sana bracket, mimi nakuwa siposti, yeah. Kwa hiyo naweza nikasema Yani sijui ni yani yes.
Mtonyo unaingia tofauti na kule. Kwani kule matangazo mlikuwa mnazuiliwa kufanya? Mbona usitaki kuniambia kuna vitu vingi sana mlikuwa mnazuiliwa kufanya nani Queen? Eh? Usiniambie bwana.
Yani anaweza akatokea mtu hivi anataka kufanya kazi na sisi. Kuna mtu alitokeaga akataka kufanya kazi na sisi, akamtajia pesa nyingi ambayo hata sisi kwa brand yetu kwa kipindi hicho ilikuwa haiwezekani kumtajia pesa hiyo.
Okay.
Huyo mtu alimjibu kwa brand gani waliokuwa nayo mpaka mimi unanitajia pesa hiyo.
Okay.
Mimi nilipokuja kusikia nikasema haya, kuja tuishie hapa hapa kwake, si ndio anataka tuishie kwake. It's okay.
Kwa nataka kuniambia huyo mtu alikuwa anataka kufanya kazi na nyinyi, yeye akamjibu brand kwa akampa kibunda kirefu.
Yes, huyo mtu ndo akajibu unanitajia pesa hiyo nyingi kwa brand gani waliokuwa nayo?
Ni nani huyo?
Ni mtu tu wa nje.
Alikuwa anataka kufanya kazi na nyinyi.
Yes.
Na ilishatokea kwa watu wengine labda walikuwa wanatamani kufanya kazi na nyinyi na bro akazingua kama hivyo.
Kwa watu wengine I don't know, but uweza akawa anaambiwa, lakini sisi pia tufikishiwe hizo taarifa na malizana nao juu kwa juu.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo huyu aliwafikishiaga mwenyewe huyu ambaye alisema kwa brand.
Mimi nilisikia tetesi zinaongeleka, yes, pale pale.
Kwa watu. Okay. Sawa sawa. Mlikuwa mnalaga sebuleni pale kwa basi.
No, sisi watoto wa kike tulikuwa na chumba kwa sababu hatuwezi tukalala sebuleni. Sebuleni wanalalaga wanaume kwa sababu sisi watoto wa kike ni walalavi. Kwa hiyo tulikuwa tumepewa chumba tulale.
Kwa wakina Kicheche wale wengine wengine. Na sana sana wanaume walikuwaga ni Kicheche peke yake. Yeye ndo alikuwa analaga sebuleni.
Sijawahi kumuona.
Hajawahi kumuona ila alikuwa analaga sebuleni. Wanaume wote ambao mlikuwa mnashoot shoot nao.
Labda itokee emergency sana tumeshuti mpaka usiku ndo anaweza labda akapumzika. Yes, yani itokee emergency sana.
Sebuleni pale. Analaga kwenye masofa.
Yes, kuna makochi.
Hivi ikitokea Baba Asma amekutafuta kwa sababu ndio sehemu ambayo ulianza kujulikana pale, amekutafuta sasa ili mrudi mfanye kazi kama zamani, lakini amerudi na ule mpunga ambao wewe unamdai, tuseme kama milioni 200 300 fulani hivi ameweka mezani pale, mrudi mfanye kazi, uko tayari Queen?
Yeah, naweza nikasema niko tayari, lakini tutafanya kazi lakini sio kwa mazoea. Yani itakuwa yani kuna vitu nitamwambia, bwana, ukitaka tufanye mimi kazi na wewe, kila baada ya mwisho wa mwezi ikifika nione pesa, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na na mtoto pia na matumizi mengi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama tutakubaliana tutaingia mkataba, yani tutasaini kabisa mkataba. Nitamwambia bwana, dadi, nimekubali lakini kwa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Okay.
Akikubali sio okay, tunafanya kazi kwa sababu sijaondoka kwa ubaya.
Sawa. Okay. Na hamjaondoka kwa kugombana.
Yes. Yeah.
Ni nzuri hiyo pia.
Ila tu kuna sehemu tumepishana tu vitu vidogo.
No, okay.
Yes.
Sawa sawa. Hapo nimeelewa. Kwa maana wewe uko tayari lakini mpaka kuna makubaliano fulani.
Yeah, kuwa na makubaliano na mkataba kabisa rasmi.
Sawa sawa. Kwani ule mkataba wa mwanzo haukuwa rasmi? Ama ulikuwa rasmi sema ndio hivyo kuna baadhi ya vitu havikueleweka kwenye mkataba?
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kuhusiana na swala la kuto kuonekana kwa Kicheche, tunasikia Kicheche naye pia amerudi lakini ndio hivyo. Ulishapata tetesi zozote?
Sijasikia chochote. I think juzi walienda Congo lakini I don't know why hawakufanya show. Sijajua kwa nini. Nilimuuliza bosi akaniambia kuna matatizo kidogo yametokea ndio maana hatujafanya, lakini next time wamesema watatuita tena.
Kuna watu wanasema Kicheche wanamuona kwao kwa mamake. Anajifungiaga sana ndani, anatokaga asubuhi na jioni. Sio mimi jamani, mimi sitaki kuonekana ni mnafiki na hizo tabia siwezi kuwa nazo.
Sijajua kwa sababu naweza nikasema sipo kambini kwao kusema labda namuona.
Au
Yes, sijajua. Yaani sijajua kinaendelea nini. Alafu mimi
hauna ukaribu naye kwenye chochote? Labda kupiga piga naye story. Sasa si mlikuwa mnakaa pamoja pale kambini ndugu yangu?
unajua Kicheche ni mtu mpole, ni mkimya kimya, yani sio yule hata tukikaa naye hivi kambini sio mtu wa story, yani ni yeye mtu wa ndani. Akitoka labda ni kushuti, akiingia ndani kaingia.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kwa maana hanaga story na mtu.
Hanaga story na mtu. Yeye ni mkimya mkimya tu.
Kwa kumbe hata vile tunavyosemekana alikuwa analala sebuleni pale, wanaume wote wanalaga sebuleni na yeye analaga sebuleni. Inawezekana ikawa ni kweli lakini ndio hivyo ongeaji tu.
No, labda imetokea emergency kubwa sana ndo labda kalala nyumbani pale. Yes, sisi wanawake tunalala chumbani, wanaume kawaida, si unajua kama masuala ya kambi. Tukuta chumba kimoja sebule, wanaume sebuleni, wanawake chumbani.
Ni kweli. Kumbe kambi ilikuwa mnakaga pale kwa Baba Asma mara nyingine. Pale pale nyumbani kwake.
Yes.
Yaani alikuwa hapangi pembeni, yani anawapangia nyinyi kivyao na wanaume kivyao.
Tulikaa kwa muda kwa sababu alikuwa anatafuta nyumba sehemu, yani mazingira ya kwenda kuweka kambi.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Na kambi zenu huwaga zinachukua muda gani sana?
Inategemea na movie ina episode ngapi? Yes.
Hapo nimeelewa. Natamani kufahamu kitu kimoja. Niliona